Sasa lingine ambalo alizungumza Ndimbo ni la kujumuishwa Kelvin John kutoka Ubelgiji kule katika klabu ya KRC Genk, Mbappe maarufu.
Yes. Mbappe.
Japo mwenyewe kalikataa hilo sasa.
Hilo alikataa hilo.
Alikataa.
Kakataa.
Wakati mwingine ya majina ukibeba yanakuwa mazito sana, unatembea kwenye kivuli chake. Tengeneza la kwake mwenyewe Kelvin John.
Wako wengine na wengine wanakataaga hata jezi, namba za jezi. Alikataa jezi Antonio Valencia akairudisha jezi namba 7 Manchester United.
Kila kitu kina uzito wake.
Akachukua 25.
Akachukua 25 akaishi.
Bwana, hii ni weka pembeni bwana, itaniharibia mambo. Kwa hivyo imekuwa hivyo. Tangu akiwa kijana kuanzia kikosi cha under 17 akawa anaitwa katika timu ya taifa, na lengo lilikuwa hasa ni kuwapatia hawa vijana uzoefu, hata kama hawachezi, lakini pia waone mambo yanavyokuwa na vitu kama hivyo. Duniani kote inafanyika huko.
Yeah.
Ronaldo de Lima wa 94 akuhusika moja kwa moja na kikosi cha Brazil, lakini alikuwepo katika kikosi chenyewe, lakini akaja akafanya mambo makubwa 98 pamoja na 2002.
Alikuwepo.
Ndivyo ambavyo soka na michezo mingine imekuwa ikifanyika. Ikaja ikatokea Bwana Mbappe karibu
Kibinadamu.
kiu binadamu, na inatokea wameharibu akina Rooney, wameharibu wachezaji wakubwa duniani.
Ndio. Kina Greenwood walishaharibu huko.
Watu wameharibu, lakini kuna kila mtu alipokea hili jambo kwa namna yake. Alipaswa pengine kuonywa na nini, lakini sasa amerejeshwa kwenye kikosi hiki. Nafikiri ni nafasi adhimu kabisa, kwa sababu unakwenda kwenye michuano ambayo kuna uwezekano mkubwa wa yeye kucheza.
Kabisa. Na kama taifa tunahitaji vijana wa namna hii ambao kwanza wenye vipaji lakini wana exposure ya kucheza Europe mara kadhaa. Baadhi ya wachezaji wachache ambao tunaona kwa timu yetu ya taifa ambao wanatoka Europe wakija kwenye timu yetu ya taifa huwa wanatupa kitu tofauti uwanjani, na tunahitaji kwa hiyo watu wa namna hii. Kelvin bado ni kijana mdogo, lakini haiwezekani kila siku tukawa tunamtafsiri kwamba yeye ni kijana mdogo. Ni wakati wa yeye sasa na yeye kuonyesha jitihada za ziada ku represent vizuri sana taifa lake. Nafikiri yeye wenzake ndio hao kina Dickson Job ambao hivi sasa tayari unaona wana ile karba ya kutumikia hizi timu kwenye ngazi ambayo ni ya juu kabisa, na yeye itafikia wakati ama ndio wakati na yeye wa kuanza kulipambania hilo hivi sasa. Na kama taifa tupo kwenye kipindi ambacho tunahitaji kama kufanya mabadiliko ya kizazi chetu. Kwa muda mrefu sana timu imekuwa inabebwa na Simon na Samatta. Yaani ukisikia tu goli limefungwa kwenye national team unajua ambaye atakuwa amefunga ni Msuva, ambaye ameassist ni Mbwana Samatta. Sasa hawa hawawezi kuwa wanafanya hii kazi mara kwa mara. Tunahitaji kuwa na vijana wapya ambao wanaweza sasa wakalibeba ili jukumu la taifa, na hao vijana ndio hao kina Kelvin John. Kwa hiyo lazima waiko na hii timu karibu kadri ambavyo inawezekana, lakini wao binafsi yao, sisi tukishagundua kwamba wana vipaji na wana exposure, tukaweka karibu kwenye national team yetu, na wao wanatakiwa ku take responsibility zao kuonyesha jitihada zile za moja kwa moja za kuingia kwenye kikosi na kulibeba ili jukumu la taifa.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.